Inamisha kichwa chako kwa ajili ya kumheshimu Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakutukuza, ninasema asante kwa ajili ya mahali hapa. Asante kwa sababu ya kutusogeza nyumbani mwako. Asante kwa sababu ya kasisi wa mahali hapa. Asante kwa sababu ya watoto wako waliopo mahali hapa. Asante kwa sababu ya neema yako nyingi katikati ya maisha yao. Asante kwa sababu ya siku njema ambayo Bwana haifanani na siku nyingine. Siku ya leo ni siku mpya kwako na kwetu Bwana. Tunaomba e Mungu neno lako likakae katikati yetu, tusikie mezani pako, maana kiko chakula ulichokiandaa kwa ajili ya watoto wako. Nami ninaposogea majira haya na nyakati hizi, Mungu wa mbinguni, ninakuinua wewe Bwana, na ninaacha nafasi ya kusimama Mungu wa mbinguni, ili nisinene yaliyo ya kwangu, bali ninakaa chini ya dari yako, ili wewe useme na watoto wako, ili useme na kanisa e Bwana, ili walishe chakula kilichostahili e Mungu wa mbinguni. Maana wewe umesema ya kwamba mtumwa mwaminifu hupeleka chakula kwa wakati unaofaa. E Mungu, ninaomba wewe ukaseme wewe, mimi si chochote si lolote mbele ya watu wako. E Mungu, ninapokuinua wewe, ninakutukuza wewe. Ninaomba kinywa hiki e Mungu kisinene yaliyo ya kwangu, bali kinene yaliyo ya kwako yaliyo matakatifu. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Basi ninaomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kunileta kwa wakati mwingine mahali hapa. Lakini pili, napenda kumshukuru Baba Padre Father Johnson Lamek kwa ajili ya kunipa nafasi nyingine. Nilipomtaarifu baba nakuja tena kwako, akasema karibu. Lakini tu sio karibu, ila amenipa na neno kunena siku ya leo. Baba, anapenda nikushukuru sana kwa heshima na taazima. Mungu aendelee kukulinda na moyo ulio nao. Natamani kujifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Narudia tena, maana mara ya kwanza nilisema na nikawaambia watu wa mahali hapa wakae wakuelewe unachotamani, basi kanisa la Mungu litasogea mbele. Nilisema hiki, nadhani kuna kitu mmeshaanza kuona, maana najua mara nyingi sana watu natembea na taarifa za makasisi. Inawezekana kwa chuki ya kwangu na kuletea taarifa kasisi fulani yuko hivi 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 hivi, lakini ukawa hukukaa chini na kutafakari na kuona amebeba nini. Inawezekana kwa sababu ya masilahi yangu nilikuwa natetea vitu fulani, lakini yeye alivikataa vitu hivyo kwa msimamo wa Mungu, lakini nikatamani faida ya mimi. Ndio maana mara nyingi tunawapiga mawe makuhani wapakwa mafuta wa Mungu, lakini nilisema hebu msikilize, mkae naye muone anataka nini, halafu muende pamoja, halafu muone mtafika wapi. Bwana sifiwe. Baba, bado narudia neno hili kwamba nakushukuru sana. Mungu aendelee kukubariki na kukutunza. Natamani ramani ninayoiona hapa mbele yangu kwamba ni lengo la kanisa unalofikiri liwe, kwamba utukufu wa Mungu, kwa utukufu wa Mungu na kwa neema ya Mungu lijengwe kanisa hili. Nina imani kama kweli mna mzigo na kazi ya Mungu na kweli mna nia, naamini litajengwa kwa jina la Yesu. Mungu akubariki na maono yako yaendelee kuonekana, na Mungu aendelee kukupa maono mapya, watu wakuone kwamba inawezekana kuna wengine, niseme tu mimi ni mwinjilisti na asili ya mwinjilisti ni kusema kweli. Inawezekana kuna wengine pia walikuwa wana moyo kwamba sijui kama tutafika mbele, lakini nataka nikwambie kwa jina la Yesu kazi ya Mungu haitasimama. Bwana asifiwe. Muzidi kumuombea, mzidi kumuombea usiku na mchana. Shida hatuombi, hatuwaombei makuhani, tunawanena vibaya na tunamwanika Mungu, sio kuhani. Maana huyu amevaa hali ya kimungu ndani yake, anamtangaza mahali popote Mungu. Sasa kama wewe utamsema vibaya, ina maana umemwanika nani? Mungu. Bwana sifiwe. Kwa hiyo Baba Padre, napenda nikushukuru sana kwa kunipa nafasi na kuniamini, kunipa mimbari hii, maana hiki ni kitendo cha kuaminika sana, nami naomba nisikuangushe Baba, kwa neema ya Mungu. Lakini nipende tena kukushukuru Baba, nilipokuja mara ya kwanza kwa ajili ya kuhamasisha wiki la uinjilisti, ulinipokea vizuri na nikahamasisha na watu wakasikia, wakatoa sadaka kwa moyo, imekwenda kufanya kazi huko tulikokwenda. Jamani, mlikotupeleka tumeifanya kazi.
Bwana asifiwe. Na napenda kusema juu ya haya kwamba Mungu awabariki sana. Baba Padre, Mungu akubariki kwa sababu ya kutoa kibali, kujua mzigo wa huduma iliyopo mbele yetu, kuzalisha makanisa mengine, kuwapelekea huduma ya Mungu watu wengine ambao hawakujua Mungu yukoje. Unapomwambia habari ya Yesu, yeye anafikiri ni chama kipya, lakini amesikia habari ya Yesu ya kwamba Yesu aliyekufa msalabani ndiye aliyewakomboa wanadamu kupitia damu yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninyi mlitupeleka. Hatungeweza kwenda kama msingetoa sadaka ili tuende kule, lakini mmetuwezesha, tumekwenda kuhubiri Injili na tunashukuru katika hayo. Kuna maeneo yamenunuliwa baadhi ya sehemu, kuna makanisa 22, vigango 22 vimefunguliwa vipya. Tunamshukuru Mungu, nasi tunasema muendelee kuwa na moyo huo, na ninyi mnaihubiri Injili. Unaweza ukajikuta kwamba uko mahali hapa, lakini kutoa sadaka, kitendo cha kutoa tu sadaka ya kwenda huko, sisi tufike kule, tuwafikie watu wengine, Injili wafikie watu wengine. Nataka niwaambie ni baraka tosha umehubiri Injili. Maana anasema hatuwezi kuhubiri tusipokwenda, si ndio eh? Na ninyi mnatuzoea, inafika wakati mnasema atakuwa anaanzia hapa atamalizia hapa, lakini huko hawajui naanzia wapi na malizia wapi. Kwa hiyo ninaomba hata siku ya leo pia nimekuja kwenu. Tuna wiki la uinjilisti tarehe 16 na hadi tarehe 20, nami nimekuja tena kwenu, na bahati nzuri nimeletwa tena pale pale ili niwashuhudie kwamba sadaka yenu ilifanya kazi. Lakini tunatamani tena turudi huko, lakini tutakuwa kwa vitendo, maana tutakuwa mahali panapohitaji kanisa. Tumeshasema wafanye tathmini mahali tulikofanya uinjilisti, lakini kama kuna kufyatua tofali wafyatue tofali. Sisi tukienda huko ni asubuhi kushuhudia, jioni au mchana ni kwenda, ni wengine wanabaki kwenye ujenzi, wengine ni kuendelea na habari ya Mungu. Kwa tumerudi tena kwenu kwa neema ya Mungu, tunaomba mtupokee tena kwa wakati mwingine. Msiwe na moyo wenye kunyazi, uwe na moyo ulionyooka ukihubiri Injili kila mahali. Bwana asifiwe. Napenda niwashukuru watu wa mahali hapa ni wema. Hebu mwambie jirani yako kwamba wewe ni mwema. Amina. Bwana asifiwe. Baba Padre, nikushukuru sana. Na wazo la leo, nitembee kwenye wazo. Naomba nitumie muda mfupi, sio mrefu sana, lakini unielewe. Wazo la leo anasema ni kuushinda ulimwengu. Ni kushinda. Unafikiri kwa nini Yesu anasema kwamba kuushinda ulimwengu? Kwa nini alisema kuushinda ulimwengu? Kuna nini mbele yake? Ndio nimeanza hivyo. Yaani ndio niko darasani, nimeshaanza. Kwa nini anasema kuushinda ulimwengu? Unafikiri wewe kwa maono yako, kwa nini anasema leo wazo tuseme ni kuushinda ulimwengu? Kwa nini iwe ni kuushinda ulimwengu? Kwa nini tuushinde ulimwengu? Na ulimwengu ni nani? Na wewe unaoushinda ni nani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema kuushinda ulimwengu. Wewe ni nani unayeushinda ulimwengu? Na hawa ulimwengu ni nani? Mwimbaji mmoja akasema dunia hii sio mbaya, lakini walimwengu ndiyo. Kwa hiyo unapata picha, walimwengu ni watu gani? Na watu wa kuushinda ulimwengu ni watu wa namna gani? Watu wanaomtumaini Mungu, watu wanaomtafuta Mungu aliye hai, watu wanaompenda Mungu aliye hai, watu wenye tumaini kubwa kwamba wewe ndiye uliotukomboa. Tunapotazama msalaba tunaona mwaliko wako kwamba wewe ulitundikwa katika mti ule. Hawa wanaitwa ni wana wa nani? Ni wana wa nani? Wanaotambua kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na amezaliwa na Mungu. Hawa ndio wanaoambiwa kuushinda. Na ulimwengu ni watu gani? Hello. Mimi wanatamani kidogo kuona tuna changamoto kutafakari. Inawezekana tunakiri vitu vingine lakini hatufahamu. Lakini hata nikwambia kwamba walimwengu ni watu ambao wapo kinyume na Mungu anavyotaka. Inawezekana kuna vitu tunavifanya vya kimungu, lakini kuna mtu anapiga vita vitu vya kimungu. Inawezekana hata kanisani pia walimwengu wamo. Hebu muangalie jirani yako, unamuonaje? Mimi natazama ramani hii, nikimtazama baba namuona ni mtu mwenye kutamani na mtu anayeona mbali sana kwa ajili ya kanisa la Mungu. Lakini kuna watu wanasema tutawezea wapi kulijenga sisi jengo hilo? Tutawezea wapi? Kuna kitu. Kuna watu humu humu wanasema huyu baba anaona naota, lakini haoti. Ana imani kubwa sana. Na tena na imani baba sio ndogo, ni kubwa iliyopitiliza. Kufanya kitu kama hiki, mwingine angelifika angesema ah, hili linatosha, ibada mbili hata tatu zinatosha. Lakini anasema ah, kwa utukufu wa Mungu, nyumba ya Mungu haistahili wala kuwa na sifa ya namna hii. Ana maono ya mbali, anatamani watu wanaposogea katika madhabahu takatifu ya Mungu wawe na maono ya mbali. Yani unaanza kuingia mlangoni, unasikia unakutana na Mungu kabla hujafika madhabahuni, kwa sababu madhabahu ni takatifu na Mungu namuona ameketi katika kiti chake cha enzi mahali hapo. Ni patakatifu, ni mahali pazuri. Ndio maana ana maono ya mbali kutazama hili jengo, ili watu wakusanyike mahali hapo, wakiwa humo wanabubujika. Unajua kuna mahali ukiwepo, nataka nikwambie, kuna makanisa mengine ukiingia lililojengwa vizuri, unajikuta unatamani hata siku nzima ushinde mahali pale, unasema na Mungu tu, kwa sababu ya mandhari ya mahali pale. Lakini kuna mahali unatamani kwanza tu usikie tu hata matangazo utoke, kwa sababu hadhi ya mahali pale haifanani na wewe wakati mwingine jinsi ulivyo. Lakini ni nani wa kulitimiza hili? Ni wewe. Ni wewe. Wewe ndio mwenye kutimiza hili azma ya Mungu ili ipate kutimia. Baba amebeba maono na kaleta ya kwamba jamani, mimi maono yangu ni haya, akawaonyesha. Sasa yeye angekuwa mchoyo, angekuwa na maono ya ndani na wala hayatokei kwa nje. Lakini ameamua kuyaanika. Mnahitaji kuyabeba, sio la kwake tu, bali yeye amebeba ono akawashirikisha. Mnahitaji kubeba huo mzigo ili mfikie hatua mahali ambapo baba amebeba maono. Haleluya! Ndio hatua, ndio ushindi wenyewe. Yesu anaposema mtaushinda ulimwengu, ndio maana kuna Injili anasema hivi, bado kitambo kidogo mtaniona na bado kitambo kidogo hamtaniona, lakini kuna wakati mtaonekana. Anazungumzia habari ya kifo chake, anasema huko wakati mtakata tamaa, mtavunjika moyo, kwa sababu ule wakati ambao mlikuwa na mimi hamtakuwa nami tena. Kuna wakati watawasimanga, kuna watu watawanyoshea vidole, kuna watu watawatukana, hamtakuwa na amani. Lakini huu ni wakati ambao nawaambia, wakabaki wanaangaliana, wanaulizana maswali ya kwamba huyu anaongea nini? Akajua hawajamuelewa, akaanza kuwaeleza. Lakini najua nanyi pia, pamoja na haya, pamoja mnaonekana mna nyuso za furaha, kila mmoja na changamoto. Nimemsikia baba ana maono mengine mapya, anatamani kuleta semina za ndoa, na nataka nikwambie ibada ya kwanza kabisa na kanisa la kwanza kabisa linaanzia nyumbani, ikiwa ni baba na mama na familia. Ikiwa mna mapatano, mkiwa mnamtukuza Mungu, mnamtazama, mnamshukuru Mungu, na mnapokuja mbele za Mungu mkamwambia, Mungu asante kwa sababu ndoa yangu ni njema sana, kuna furaha na kuna amani. Mnamtazama msalaba, mnamtazama Yesu, mnaona akiwapigania kwenye maisha yenu. Nataka nikwambie ni kanisa zuri na lenye amani. Lakini nataka nikwambie, ikiwa mmoja anarudi saa 9, mmoja amelala toka saa 2, anakuja na gongoa mlango anaitwa mbwa, hakuna amani wala hakuna Mungu katika kanisa hilo. Baba ana maono makubwa sana. Baba, Mungu akubariki sana. Yaani ndoa ni kanisa. Ni kanisa. Yaani amani inapotengenezwa kwenye ndoa, nataka nikwambie, kama mungelijua, mungeelewa. Yaani nilipokuwa namtazama baba, anatamani kitu kilicho ndani, shauku ile aitoe, afa atupe kwa mtu yeyote, ile talanta iliyo ndani yake, ile shauku ile, ili ifanye kazi kwenye mioyo yenu. Lakini nimeona watu wana mashaka mashaka fulani hivi, kama Jirani ananyosha mkono. Sikiliza, simama kwa nafasi yako wewe. Yaani usimwangalie jirani yako. Maumivu ya kwako ni ya kwako, sio ya jirani yako. Kwa hiyo lazima usimame. Mama, kama ukiona baba na sita sita na kutazama jicho baya, wewe nyosha mkono, mwambie natamani kuponywa. Mnakuja ibadani, mnachechemea, mnatoka mna maumivu. Hebu njoo mpikwe, mtengenezwe, mjue nini maana ya ndoa, ili muelewe, mtembee kwa Mungu mkiwa na shukrani. Watu wenye shukrani, mliojaa shukrani, mahali popote shukrani. Lakini unakuta mwingine inapofika jioni anasema sijui mume wangu atakuwa anarudi. Anaona afadhali ingebaki mchana endelee kwa kazini. Lakini mwingine pia jioni inapofika anasema bora ingeendelea kuwa mchana, maana kwa mke wangu nikirudi zile kelele na hivi, yaani natamani masaa yote nifanye kazi. Lakini nataka nikwambie hii furaha ni maono anayetengeneza Baba. Muyapokee kwa moyo mmoja. 20,000 kitu gani jamani? Hivi mateso unayopata na 20,000 kipi kikubwa? Hello. Hebu muangalie jirani yako kwanza. Usimwambie kitu, muangalie tu. Unamuonaje? Mwambie dozi inaingia. Hello. Sikiliza nikwambie. Unajua tunapoambiwa tuushinde ulimwengu pamoja na kutengeneza ndoa zetu, tutaushinda ulimwengu. Kwa sababu adui hana nafasi. Unajua kwa nini tukipona kuna faida endapo tutapata mafundisho? Maana mhubiri anasema aheri kutembea watu wawili kuliko kuwa mtu mmoja. Maana mmoja anapoanguka mmoja anamtia joto mwenzake. Kuna wakati unapata moto. Mkaa na mkaa ukiwa hauna moto, hakuna moto unaokolea. Ila kaa la moto likiwekwa kwenye mkaa, hata kama ni mikaa 100, yote inakolea, unakuwa moto. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tukamate network ya Mungu ili tutembee pamoja, ili tuwe na maono mamoja. Nataka nikwambie kuna vitu vingine baba hata kwa anasema mnafuata baba, hivi nini kinafuata? Yaani ninyi mnamfuata. Lakini kuna wakati mwingine baba analeta maono, mna clash kwa sababu ndani yenu kuna vitu vimekaa si vya kimungu. Bwana asifiwe. Ni watu wa Mungu, lakini kuna vitu vinaweza vikaingia ambavyo si vya. Lakini nani anaachilia hivi vitu? Kuna vitu vingi sana tunavyo. Kuna vitu vingi sana vilivyokamata maisha yetu. Kuna vitu vingi na kuna sauti nyingi tunazisikia. Wakati mwingine tunatamani hata kujidhuru. Kuna wakati mwingine unasema kama maisha yenyewe ni haya, kwa kweli afadhali hata waliokufa. Unatamani kitu sio kijua. Unahitaji kuushinda ulimwengu. Yesu anatuambia yeye ameushinda ulimwengu. Yeye si wa ulimwengu huu, lakini anasema na sisi si wa ulimwengu huu. Sijui unapita kwenye pito gani. Sijui una mtihani gani kazini kwako. Sijui kwenye ndoa yako una mtihani gani. Sijui inawezekana watoto wako hawasikii. Umeshapiga kelele, umepiga mpaka umeshindwa. Lakini nataka nikwambie hawa watoto sio wa kwako tu, ni wa Mungu. Wewe ni chombo kilichofanya umtunze yule kiumbe. Mwambie Mungu anaweza yote. Bwana asifiwe. Unajua lazima kila kitu kina maandalizi. Mwambie jirani yako kila kitu kina maandalizi. Vitu unavyovisikia sana ndivyo vinavyoishi. Vitu unavyovisikia sana ndivyo vinavyo, utanielewa tu. Ndio maana kwenye Zaburi ya kwanza kuna kitu anasema. Anasema hivi, usikae mezani kwa wenye mizaha. Kwa nini? Ukikaa kwenye mizaha, hata kama ni mtumishi wa Mungu ukajisahau, mizaha iko mingi. Kuna vitu iko siku unakuwa na wewe ni mtu wa mizaha mizaha, kwa sababu ile akili yako inaanza kutengeneza vitu. Inaanza kutengeneza vitu. Ndio maana anasema kuna vitu navisikia sana na ndivyo vinavyoishi ndani yako. Na nataka nikwambie hivi, kama Kristo kwenye maisha yako wewe hana nafasi, hatimaye hutosikia hata neno la Mungu.
Nakwambia kitu cha kweli kabisa. Kweli kabisa. Kama hutosikia neno la Mungu, nataka nikwambie ni shida. Ukiendelea kwenye waraka wa Yohana, kuna kitu anazungumza kule, waraka wa kwanza wa Yohana kule sura ya 5. Kuna vitu anazungumza kwamba kuna vitu vinavyoshuhudia huko mbinguni ni vitatu. Navyo ni, japokuwa kule hajasema mwana kwa sababu ni mbinguni. Amesema neno. Bwana asifiwe. Amesema Baba, halafu kuna neno, halafu kuna Roho. Kwa hiyo ina maana Yesu ni neno. Kwa hiyo ili uwe pamoja naye lazima usome nini? Lazima uliishi nini? Kwenye moyo wako liwemo nini? Hivi mtu akiwa na neno la Mungu ndani yake ana haja ya kulia huyo? Ana haja ya kulia? Ana haja ya kutenda dhambi? Bwana asifiwe. Mmoja naomba nifungulie Zaburi ya 119. Shida, hatuwezi kuushinda ulimwengu kama neno hakuna. Huo ndio ukweli. Mwinjilisti, tunaweza kuushinda ulimwengu bila neno? 119:11. Aliyepaona naomba kwenye aya ya 11 anisomee.
Neno la Mungu linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Amina. Amina. Bwana asifiwe. Umesikia kuhani huko anavyosoma lile neno. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikafanyaje? Sasa kwenye moyo wako kuna kitu gani kimekaa? Jiulize. Huyu mtunga Zaburi anasema kwenye moyo wangu mimi nimeliweka neno la Bwana ili nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo wewe jiulize, kwenye moyo wako kuna vitu vinakusukuma uende kinyume na Mungu anavyotaka. Ni nini kilichokamata moyo wako? Ni nini kilichokaa kwenye moyo wako badala ya Mungu? Ndicho kinachokusukuma utamani kufanya hila, utamani kuua, utamani kujidhuru, utamani kumsema padre, utamani kumtukana mwingine, utamani kumwacha Mungu, utamani kuto kumpenda Mungu wala kumwabudu. Kuna kitu gani kilichokaa kwenye nafasi? Lakini kumbe kuna nafasi ya kuweka neno ili neno lile litende kazi, maana ndilo linalokukontrol wewe. Hello. Hebu muangalie tena jirani yako. Unamuonaje? Imekaa poa eh? Kama unanielewa hebu punga mkono namna hii. Bwana asifiwe. Tuna kazi ya kumrahisishia Baba. Si kila anapohubiri Biblia zenu zinafunguliwa Jumapili mpaka Jumapili. Jumapili hadi ikifika Jumapili asubuhi, kwa vile hujihimu, ndipo wakati unaanza neno hata moja. Neno hata moja ndani ya Mkristo halimo, ni hatari. Mwambie jirani yako hatari. Lakini sio watu hapa. Kama uko hivyo basi message imefika. Lakini kama hauko hivyo basi na wengine waendelee kujifunza. Kwa sababu kuna kijana mmoja watu walimfikiri kama hana akili. Yaani akili zake baba ukimuona ni kama yule mtoto ana shida fulani. Anakwenda fellowship, anakwenda nini. Siku moja mwinjilisti anamuuliza. Anaambia, rafiki yangu, Yesu anasemaje? Akasema Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mwinjilisti akasema hata mimi ningeulizwa ningesema Yesu yuko safi. Kwa hiyo ana neno, Ana nini? Hata nisingekwambia hapa, ningekwambia Yesu anasemaje hapa, mngekaa kimya au mngesema Yesu poa? Ndio neno mlilonalo. Hello. Hello. Ikiwa yule anayeonekana hana akili anajua mahali pameandikwa na neno la Mungu linasema kwamba Yesu anawaalika watu wale wanaoteseka, wale wanaoumia, wale waliokata tamaa, wale waliovunjika moyo, wale ambao hawaoni tumaini mbele yao, ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ikiwa ni mzigo wa ndoa, wewe njoo. Ikiwa mume wako anakusumbua, wewe sogea kwangu. Ikiwa ni watoto, sogea kwangu. Ikiwa ni familia, sogea kwangu. Ikiwa biashara, sogea kwangu. Ikiwa ni kazi, sogea kwangu. Ikiwa ujasiriamali wako, sogea kwangu. Ikiwa kuna shida yoyote inakutatiza, huo ni mzigo. Haustahili kukaa na mzigo. Kila anayepita kwa Yesu anapita hana mzigo kichwani, ametua mzigo wake, yuko huru. Bwana asifiwe. Baba, nikwambie, mtu yeyote mwenye maumivu, anayetembea na maumivu, nataka nikwambie hamtasogea mbele. Huu ndio ukweli. Yaani hamtasogea mbele. Anayekuja ibadani ana maumivu, anatoka ana maumivu, anaingia ana maumivu, neno linahubiriwa amezibwa masikio. Hebu mwambie jirani yako kuna kuzibwa masikio. Mwambie Yesu tusaidie. Kwa sababu ukizibwa masikio ni hatari. Ukizibwa masikio ni nini? Kufanana kwa Mungu na sisi, kufanana kwa mwanadamu na Mungu kukoje? Hebu niambie kaka, wewe umefananaje na Mungu kwa mfano? Si tumeumbwa kwa mfano wa Mungu eh? Umefananaje wewe na Mungu? Piga kinanda. Umefananaje na Mungu wewe? Si tumefanana na Mungu? Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na tumefananaje na Mungu? Wewe umefananaje na Mungu? Nini ulichofanana na Mungu wewe hapa? Si unaona mtihani huo eh? Ukisema kama nilivyo unavyoniona nimefanana na Mungu, wewe ni mwanaume na huyu naye, hebu mwangalie jirani yako. Sikiliza nikwambie, kwenye uumbaji Mungu anaanza kuelezea vitu pale. Sawa eh? Anaposema na tuumbe mtu kwa mfano, pale hajafinyanga udongo, si ndio? Kuna kitu kimeumbwa, ni nini? Ni mfano ambao ni nini? Ni roho. Mwambie jirani yako roho, yaani mtu wa ndani ndiye anayefanana na nani? Na ndio maana anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayo, hasemi mwili utendao dhambi, roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa, kwa sababu ule ndio mfano halisi wa Mungu. Mungu ni roho. Na ndio maana kuna mazingira mengine hatuelewani kwa sababu uelewa wao hawaelewi kama vile ambavyo ilistahili. Hello. Yaani hawaelewi vile ambavyo wale wa wapi? Eh? Unapomwambia hivyo anasema Mungu hajawahi kuzaa. Unasemaje mwana wa Mungu? Mungu hana mtoto, hajawahi kuzaa. Kwa vile fikra zake ile ni roho imevaa mwili. Ndio hicho. Kwa hiyo tunafanana utu wa ndani. Ile roho ndio mfano wa Mungu, maana yeye ni roho. Si ndio eh? Na ndio maana kwa Yohana, Injili ya Yohana anasema kitu hiki. Anasema hivi, wamwabuduo halisi yapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ndio mfano wa Mungu. Sasa hebu niambie, wewe uliyeumbwa na Mungu, unajua Mungu kitu cha kwanza ana upendo. Sema ana upendo.
Mungu kitu cha kwanza na upendo. Na hata kama anafika wakati tunamuudhi, tunamkosea, anafika wakati anatusamehe, kwa faida yake mwenyewe anaturudi. Japokuwa atakuadhibu, atafanya nini, lakini anakurudi. Mungu ndivyo alivyo. Sasa mfano wa Mungu ana upendo na anatuona ni wa thamani. Wewe unamuonaje wa thamani Mungu wako? Hebu muangalie jirani yako hapo. Muulize kwamba Mungu ana uthamani gani kwako? Mungu anafanana na kazi? Mungu anafanana na biashara? Mungu anafananaje kwenye maisha yako? Kwa sababu yani kuna mtu yuko bize na biashara mpaka hata siku ya Bwana haitaki. Baba nimeona anazungumza kwa uchungu hapa. Kuna mwingine ana uchungu na kazi, hata Mungu hamtaki. Lakini amesema siku sita. Hello. Sasa kama Mungu ni wa hivi, na kama yeye sisi tumebeba chapa ya yeye, yani jinsi tulivyo ndivyo alivyo Mungu. Mbona kuna vitu hata tunaposogeza madhabahuni unamtukana Mungu, unamtukana, unamtusi, unachokipeleka kwa Mungu, kwa sababu yeye amekupa hiyo fedha kama dhamana, amekupa utajiri kama dhamana. Yani maisha ya uliopo hapa wewe huko hutotumia fedha. Mwambie hutotumia fedha mbinguni, wala hutotumia magari mbinguni. Magari ni hapa na kila kitu ni hapa. Bwana sifiwe. Yani naweza nikasema hivi, kuna hoteli ukienda ukitaka kula chakula wanakupa coupon. Kwa hiyo maisha ya utajiri ni kama coupon, ni ya wakati, yana expire. Mwambie jirani yako kwamba maisha ni kama coupon ambayo utaitumia wakati mwingine una expire. Usiwe na mashaka. Uko wakati unapoishi mahali hapa, anaposema ninyi si wa ulimwengu, anamaanisha, anasema mimi si wa ulimwengu kama mlivyo ninyi, na ninyi si wa ulimwengu. Mnayemjua Mungu si wa ulimwengu. Kwa hiyo mawazo yenu yawe ni mbinguni, isiwe ni kana kwamba unafanya vitu duniani kama hautapita. Utaishi hapa milele, utadumu, hautapita. Ya kwamba umefika, ulijiumba mwenyewe. Kuna wakati unafika, unapita na hujui saa wala siku wala dakika. Kuna wakati jiandae, unapotoa sadaka, hebu toa kama hautotoa mahali hapa. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya maisha haya. Wako watu ambao walitamani wakutolee sadaka lakini hawapo. Wako watu walitamani sasa hivi watoe sadaka lakini wako Muhimbili, wako ICU kule, hawajui anayeingia wala anayetoka. Wewe ni nani? Unapopata nafasi kuingia nyumbani mwa Bwana, hebu mwambie Mungu asante kwa ajili ya maisha haya. Hebu tathmini kwamba kile unachokipata, ile sadaka uliyoandaa leo, kana kwamba ndio unampelekea Mungu. Alafu akasema sikiliza, na mimi ndo nakigeuza kitakuwa kipato cha wiki au mwezi. Ndio matumizi yako. Mwangalie jirani yako tena. Sadaka uliyobeba kumtolea Mungu, ukamwambia Mungu, nimekuja na shukrani yangu, na unajua alivyokubariki, unajua mahali alikokutoa, unajua mahali ulikuwa na shida, unajua kule ulikotoka. Maisha yako yalikuwa ni shida, maisha yako ulitamani yafike hatua fulani. Nataka nikwambie, kuna wakati ulikuwa unapoingia mjini unaona ya kwamba nyumba zimepandana pandana, sema hii kwa mara ya kwanza nyumba zimebebana, maana kule kijijini hakuna nyumba zilizobebana. Kwa mara ya kwanza leo na weaving mpaka mgongoni. Weaving tulikuwa tunanyolewa na mkasi, ukiangalia ni kama kuku alikuwa anadonoa. Leo tunapendeza namna hii, tunapeleka mbele za Mungu kitu gani ambacho ni cha thamani? Unajua Yakobo alifika mbali sana, akasema nalikwenda kwa mjomba wangu huko Labani, nalikuwa na fimbo, leo narudi na matuo mawili ya ng'ombe na kondoo. Haleluya! Ni nini unasogeza mbele za Bwana mahali hapa? Ili sadaka yako inene mahali hapa, ili sadaka yako ijenge nyumba ya Mungu, ili sadaka yako imwache kuhani wa Mungu awe na matafakari hata usiku. Anatazama jinsi watu wa mahali hapa wanavyojitoa, anasema ee Mungu, nitafanya kitu gani? Anaomba neema ya izidi katikati yake, ili awaletee neno la kuwapa faraja, la kuwasimamia, ili msimame kwenye kundi la Mungu, ili mseme asante Yesu. Bwana sifiwe. Baba akinipiga mawe sirudi tena. Hello. Ninahubiri napita. Ninahubiri, nina wakati Kwa hiyo hata mimi huko wakati ukifika wakati wangu sitahubiri, nitanyamaza. Lakini wakati nilio nao ni kuhubiri Injili. Mwambie jirani yako, mwinjilisti kazi yake kuhubiri Injili. Nataka nikwambie kuna mahali pengine wewe mwenyewe unapoingia ukiona TV kuna mnyama amekuja, unatamani kukimbia. Lakini leo naona watia moyo wengine, usijali, hawatoki kwenye TV, hawatoki. Wakati wewe mwenyewe ulikuwa unaona wanatoka. Leo Mungu amekutoa huko, amekupa mali za thamani. Unaposogea kwa Mungu unafanya namna hii, kama unakuna nazi. Sadaka inatolewa kwa staili hii. Baba nakwambia kweli, sadaka wanaitoa kwa namna hii. Hebu muangalie jirani yako kwanza. Ana majibu, si ndio eh? Sikiliza, nyumbani mwa Bwana hatuingii kwa mazoea. Hatuingii kwa Mungu hazoeleki. Na nataka niwaambie, mkono wa Mungu haupungui hata siku moja. Wewe ukisema una mapito, watu walipita. Ayubu alipita kwenye mateso, alipita kwenye maumivu. Wewe acha. Anakataliwa na ndugu, anakataliwa na jamaa, anakataliwa na mke, naye anamshawishi ambaye, wewe mume wangu, wewe sikiliza, wewe bora ukufuru ili ufe tu, maana huyo Mungu naye mtegemea ameua watoto, ameua hizo ng'ombe zimechukuliwa. Leo tumekuwa watu hatueleweki, hatuonekani tena vile tulivyokuwa tunaonekana. Sisi tulikuwa tu watu wa thamani. Ayubu anageuka anamwambia, sikiliza nikwambie wewe katika wanawake wapumbavu na wewe ni mmoja wa wapumbavu, kwa sababu unataka yatupate mema tu, mabaya. Lakini kuna wakati wakasusa, wakakata mguu kabisa, wakaacha wafariji, wanamnenea maneno magumu. Moja, nitafutie kitabu cha Ayubu sura ya 19 aya ya 25, afu nitakwenda kumaliza. Baba unisamee kwa vile nimepatumia sana. Samee sana mwanao. Amina. Angalia ili uone. Nataka jamani tuone tu. Yaani unapojifanya mnyonge ndivyo na unyonge wako unaendelea. Yaani hautokuwa na haki na shetani anakuletea unyonge, wewe huwezi. Mwenzangu, mwaya mimi siwezi. Nataka nikwambie, lazima useme naweza. Petro anamuona Yesu anatembea kwenye maji. Ayubu sura ya 19 aya ya 25. Petro wako katikati ya bahari wanavuka, wako kwenye chombo. Yesu alikuwa mlimani kwenye maombi. Ghafla wanakaribia mwisho, wanamuona mwanaume anakuja ti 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 juu ya bahari kwa malingo kabisa, safi, kwa imani. Wakafedheheka, wakasikitika, wakaumia, wakajisikia vibaya. Anasema huu ni mzimu wake. Akasema msitie hofu, ni mimi mwenyewe. Akasema Bwana, kama ni wewe na mimi nataka nitembee. Anasema njoo mwanangu. Mwanaume Petro naye anaanza kuthubutu. Ki. Baadaye anajisasa, ala, kumbe na mimi nina uwezo wa kutembea kwenye maji. Anaanza kuzama. Bwana niokoe, nazama. Sasa kuna watu walikuwa wanatembea kwenye imani, walikuwa wanatoa fungu la kumi kikamilifu, walikuwa wanatoa sadaka kikamilifu ya kumbariki Mungu. Sasa wewe unasema mimi nilikuwa natoa zamani. Sikiliza, unapozama mwambie Yesu, ninazama, nishike mkono, niinue mahali nilipozama. Kwenye kitabu cha Ayubu, sijaingia kule kwenye Ayubu. Jamani, mpaka mtu wa madhabahuni, mnajua ni mwiko kusoma mtu wa madhabahuni eh? Karibu.
Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
Bwana asifiwe. Hivi ili neno anasema, lakini mimi najua mteteaji wangu yu hai, na iko siku atasimama juu ya nchi. Unafikiri huyu mtu alikuwa kwenye wakati gani? Alikuwa kwenye wakati gani? Hana mfariji, hana mtu wa pole. Kila mmoja anasema wewe umepigwa na Mungu, wewe huna lolote. Angelikuwa Mungu uko pamoja na wewe usingefika hapa. Wewe angalia watoto wako wamepigwa. Kitu cha kawaida, mali zote zimechukuliwa. Wewe leo wewe unapita mahali padogo tu Unalia mpaka unakata nasema sitaki hata kusali, sitaki hata maombi, sitaki, ni kama Mungu angelikuwepo, yani mimi nisingelifanya haya, nisingefika. Sikiliza nikwambie, Ayubu anasema pamoja na maneno yenu, lakini najua mtetezi wangu yu hai. Iko siku moja huyu atanitetea, atasimama juu ya nchi, atanishika mkono, hata niacha niangamie. Najua maneno yenu yanaumiza, lakini uko wakati. Najua hata kama sina mwili, lakini katika roho yangu nitamuona Mungu. Nawe uwe na imani inayokupeleka mazingira ambayo Mungu alijivunia Ayubu kutokana na imani yake, maana alisimama kwa nafasi yake, alisimama kwenye zamu yake, akamwambia sikiliza Mungu, sitakuacha, najua ninapita, najua iko siku nitaimaliza hii kazi ulionipa. Lengo lako Mungu ni kukutukuza wewe, lengo lako Mungu nisimame kwenye nafasi, lengo lako Mungu nisikuaibishe wala nisimkiri shetani. Mimi nalizaliwa sikuwa na mke, nalizaliwa sikuwa na mali, nalizaliwa sikuwa na watoto, nalizaliwa nilikuwa uchi, lakini umenivisha, umenipa watoto, ukanipa mke, ukanipa mali, umenipa utajiri na heshima. Leo bado nitasimama kwenye nafasi, nasema utabaki kuwa Mungu. Haleluya. Halo, unapolia, unapokata tamaa, inamaanisha nasema hakuna Mungu, hakuna Mungu. Na nataka nikwambie mwanangu katika Kristo kwamba ukiona unapata jaribu alafu hutamani kusogea hata madhabahuni kumwambia Mungu nisaidie, hutamani hata kusema Baba Padre niombee, hutamani hicho kitu, yaani hutamani hata maombi. Sasa nikwambie hilo, kaa vizuri, shetani anakutengua kiuno kabisa. Lakini linalotokana Mungu lina msukumo moja. Hana pamoja na mapito yale alikuwa anaenda nalia madhabahuni pa Mungu. Ayubu pamoja na mateso tunaona hakati tamaa, anamrudia nani? Daudi naye tunamwona anamrudia nani? Sasa wewe kama hilo linatokana na Mungu, huyu Mungu gani anayekupeleka kumkataa? Hello, mwangalie jirani yako tena, mwambie upo. Nataka tumsaidie baba kujenga kanisa. Baba, hatuna mjomba, hatuna shangazi Ulaya, hatuna baba mdogo, hatuna binamu, lakini hili kanisa litajengwa na sisi. Na nataka nikwambie, Mungu anasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya kwamba zitabarikiwa kazi za mikono yako. Leta mbele za Bwana kile ulichokipata, mwambie Mungu asante kwa sababu ya kunipa kitu hiki. Narejea mbele zako, nasogeza sadaka hii kwa moyo uliokunjika, ambao uko umenyooka, ambao hauna mawaa, kama Yesu anavyojipeleka msalabani. Anasema aliicheka aibu, aliidharau, huko aliona furaha, alafu akachukua mkogo, yale matusi, kudharauliwa, kutemewa mate, mpaka msalabani aliiona furaha ya baadaye. Iko furaha. Na nataka niwaambie, hakuna mti ambao hauna matunda unaopigwa mawe hata siku moja. Kitu hicho hakipo. Ukishaona mwembe una viembe hata kama viko hivi, utakuta watoto wana shida, wanapiga mawe hata kama viko hivi hali, lakini limradi apige tu. Kwa hiyo niwaambie, ukiona unapita kwenye majaribu, ujue kuna kitu unaandaliwa na kuna kitu ndani. Elewa tafsiri kwamba Mungu ameweka kitu ndani, kwa sababu huwezi kupigwa mawe kama hauna kitu. Wewe ni mti wenye matunda, lazima upigwe mawe. Yanapotafutwa matunda yako, lazima wewe upige mawe. Bwana sifiwe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.